Kwingineko, mtazamaji, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 29 kutoka kijiji cha Katelenyang, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia, anaomba msaada wa kifedha kutoka kwa serikali na wahisani ili apokee matibabu kutokana na tatizo kwenye kiuno chake ambacho kimesababisha yeye kukosa uwezo wa kuketi. Robert Malala na mengi zaidi.
Kwa mara ya kwanza unapomuona Sylvester Kamran akiwa katika malazi haya, utadhani kuwa anapumzika kwa starehe, ila ni machungu yanayomsonga kila kuchao kufuatia hali yake ya kiafya. Ekamran amehangaika kwa zaidi ya miaka 11 kutokana na tatizo la uti wa mgongo ambalo lilianza mwaka 2013 punde tu baada ya kukamilisha masomo yake ya kidato cha 4 akiwa na umri wa miaka 18. Anasema kwa alianza kuhisi maumivu kwenye miguu kabla ya kupoteza uwezo wa kuketi, na tangu wakati huo hajawahi keti, ila analazimika kusalia akiwa amelala siku zote au kuamushwa ili kutembea akitumia mkongojo.
Shida imeanza mwaka 2013 nilipohitimu kidato cha 4, mgongo ilianza kunisumbua, miguu ilianza kuganda polepole hadi ikashika kiuno, ikakuja hadi juu hapa hivi kwa shingo. Juu mimi mwenyewe siwezi keti, hata kama ni kulala ni hivi tu, kusimama ni hivi tu, kukula ni hivi tu.
Huyu kijana ameteseka kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10 akiteseka. Vile mnavyomuona hivyo, venye amelala hivyo hivyo tu, mwenyewe hawezi amuka unless mtu amwamshe ndiye anaweza saidika. Yule mtu ambaye anamsaidia pia akichelewa, wakati mvua inakuja inamnyeshea tu hapo.
Amejaribu kutafuta matibabu katika hospitali kadhaa nchini, ijapo swala la ukosefu wa fedha limesimama katikati yake na uponyaji, huku akitakiwa kupata angalau shilingi milioni 5 ili kugharamia matibabu yake.
Sasa kuanzia hapo nikaanza matibabu, nikapelekwa hospitali ya Alupe, nikapelekwa Moi, nikapelekwa Kenyatta, nikapelekwa Tenwek kule Bomet, nikapelekwa St. Luke's kule Eldoret, Mediheal. Daktari wamejaribu kunishughulikia hapa na pale, lakini bado sijapata nafuu vile, unless marafiki tu ndio wanisaidie ndio mimi nipate matibabu. Hata painkiller kupata inakuwa gharama, lakini wale daktari wamekuwa wakinishughulikia walikuwa naomba hivi, kama familia wanaweza kuwa na uwezo wangenipeleka maybe India nipate matibabu.
Kwa sasa amesalia mikononi mwa majirani ambao humsaidia kwa chakula, kumwamusha na kumlalisha baada ya mamake kuaga dunia mwezi wa pili mwaka huu na kumwacha na nduguye ambaye pia ni mdhaifu. Ni hali ambayo inazidisha hofu kwa familia hiyo na majirani wakiwemo Roslyn Okatete na Justus Etiang, huku akitoa wito kwa hisani kuingilia kati na kumsaidia ili kupata fedha za matibabu na kurejesha hali yake ya kawaida.
Pesa ya matibabu yenyewe ni shida kupata. Mimi mwenyewe sina wazazi. Kama ni kusafiri naye, mimi siwezi safiri tu, kwa hivyo mimi siwezi tumia pikipiki, lazima ni haya gari. Na gari kuhaya ni expensive. Na pia hali yenyewe ni ngumu ya kutafuta hizo pesa.
Mimi kama jirani naomba tu hasa viongozi wa Busia na viongozi wote ambao wanatoka katika nchi ya Kenya, ninawaomba tu ya kwamba muweze kuwa na moyo wa huruma, muweze kuonea huyu kijana Sylvester ili aweze kusaidika, aweze kupata matibabu.
Ameteseka. Saa hii naenda miaka 13 akilala tu vile mnamuona. Ninawaomba na ninawasihi kwa mateso ile huyu mtoto yangu ameteseka. Ninawaomba viongozi, taifa la Kenya, ulimwengu wote, mnapoona huyu kijana amelala vile mumesikia, hivyo ndivyo alivyo maisha yake, hivyo ndivyo ilivyo. Nyumba hata ile analala sio ya ukweli, hakuna hata wa kumsaidia. Sisi tumesaidia kama familia, kama majirani, lakini hatuwezi. Kucha moja haiwezi uwa chawa. Ndio tunawaomba, tunawasihi, mtuhurumie, muhurumie huyu kijana.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante sana Robert Malala kwa taarifa hiyo, na bila shaka tunatumai ya kwamba Bwana Sylvester ataweza kupata msaada anaohitaji ili aweze kupata matibabu.
ikiwa ni kutoka kwa serikali ama kwa mhisani yeyote ambaye ataweza taka kumshughulikia. Tukiachana.